Uncle Chebukati ni kama hayuko uhai, amepelekwa ICU, alafu akaambiwa tu lazima apelekwe HDU. So wakati amepelekwa HDU, kuna venye familia imeitwa hapo kando, alafu akaambiwa kama wanataka akae uhai akae kwa mashine, lakini kama wataona hiyo pesa itakuwa mingi akae asikae kwa mashine, sasa aweze kutolewa. Mimi nilikuwa nimeendea gloves huko. Wacha nikuambie mambo ni mabaya huko haki. Huyo ni kama amekufa. Nimesikia madaktari wakisema huyo tu aendelee kukaa huku Nairobi, pesa iendelee kuingia.
E bwana, ni story ambayo ina huzuni kubwa ukiweza kusikiliza maisha ya Wafula Chebukati hadi wa sasa hivi ambapo maisha yake inategemea switch, na inaaminika kuwa familia yake imepatiwa hii decision ya kumake either wa switch off the machine au wamwache tu aendelee kupumulia ndani ya machine, lakini ishaproviwa kuwa vitu zake za ndani zote hazifanyi kazi tena, yaani anategemea tu machine. Lakini kabla hao watu wangu wa power, nataka kuwakumbusha hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, ambapo tunawapatia story ambazo tumeweza kufanya research, deep research. Nataka kuwaeleza step by step, so make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Jamani, share hii video alafu comment hapo utuambie maoni yako ni magani kuhusiana na Wafula Chebukati. Watu wengi wamekuwa wakisema huyu jamaa aliweza kurig elections, na watu wengi hapo wanasema this is karma taking over. You know, they keep on saying this. Ukitendea mtu mabaya, hayo mabaya yatakurudia, na ukifanyia mtu mazuri, hayo mazuri yatakurudia. Sasa Wakenya wengi wanaamini kuwa Wafula Chebukati aliweza kurig elections za 2022. They totally believe that. And kuna matamshi fulani ambayo baba aliweza kusema kama mtu aliweza kulipwa pesa ili aweze kurig election, hizo pesa atawezienda kuzitumia hospitali kutibiwa. Nduru za hapa na kule zinasema kuwa Wafula Chebukati aliweza kupata hongo ya more than 20 million na a candidate mwenye amekalia hii seat, the top seat. Mnajua tunaongelea nani? Kasongo. So inaaminika baada ya kufanyia ile rigging, huyu jamaa alikuja akagonjeka zaidi, akakuwa paralyzed, akapata cancer na akaweza kufly out kwenda Germany kuangaliwa matibabu yake kama yatawezekana. So ladies and gentlemen, hapa sasa ndipo kizungumkuti kiko. After ile tenure yake ya kuwa the chairman of IEBC iliweza kuisha, the tenure akafanya yale mambo alifanya, sisi zote najua hayakuwa poa, tunajua elections hazikuwa fair, we can generally tell because hiyo siku nakumbuka Bomas jinsi ambavyo mambo ilikuwa tensed. Jamaa alikuwa na sweat, anatoa kijasho, alafu akadanganya hadharani mbele ya TV, akaambia Wakenya nilikuwa nimetishiwa nifanye hivi. Hakukuwa kitu kaa hiyo. The gap of 200,000. Ai, there was something that was not right. Alafu pia niseme on that particular matter, even if something was not right, I keep on blaming the Azimio side because Azimio side haikuguard kura zao huko Mount Kenya. Waliguard kura zao huko Western. Sasa Western, mbona uguard kura zako Western na Western huwezi ibiwa because watu wako wako huko kwa ground? Si ungepatiana ma agent huko Mount Kenya waangalie kama kura yako inahesabiwa, wachunge kura yako because huko ndiko wizi uliweza kufanyika. Because I can generally assure you this. Majority of Mount Kenya residents did not vote in 2022 elections. You can compare the statistics in between because hebu niambie hivi, kuna kitu sijaielewa. Mbona kura za president zilikuwa mingi na hao wajumbe wengine huku chini wote zilikuwa less? Maybe Acha nikufanyishe hesabu kabla tuingie hapa kwa Chebukati, ndipo nikuonyeshe venye kulikuwa na wizi wa elections. Elections rigging. Tunachagua hawa watu in the same constituent. Kura, watu wale wanaenda kurusha kura ni watu 50. Umenielewa? Ni watu 50. Kura ambazo zimerushiwa president ni 97 na hizi zingine zote ziko constant. 97 na ni watu 50 wako kwa laini. Niambie, kura 47 zilikuwa zimetoka wapi? Nataka unielezee hapo, because that is the thing that I have never ever understood till now. So wale watu ambao wanasemanga kulikuwa na elections rigging, ilifanyika hizi county tatu, na hizi I'm very sure one county in particular, it is Kirinyaga County, there was much rigging. The second county ambayo nataka kugusilia sana ni Murang'a. Ya tatu ni Nyeri. Those particular, woi, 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 woi. And I'm very sure those are the counties that vijana wengi hawakujitokeza kwenda kuvote. I generally know that, I have the information. So when we just come out and just say that Wafula Chebukati, people judged him from the actions that he took. The elections of 2022 was not fair, but watu wengi waliweza tu kunyamaza. Ni ile tu huwanga mnanyamaza ili kupatia, at least mupatie grace period, mseme, "Ah, badala ya vita mingi, si hizo elections zingine zitakuja." Badala ya kuchochea watu twende sijui juu kungetokea vita, which is not right. So watu wengi waliweza kunyamaza. And there is a saying that says that ukiamua kunyamaza when you are being oppressed, it means that that is an answer, and the simple answer is that you are supporting the oppressor. That's the thing. So watu wengi walikasirika na Wafula Chebukati, hawakuweza kufurahia na zile decisions aliweza kumake, which totally I can generally argue that they were the worst decisions being made by an IEBC official. I can't generally compare the elections of 2022 to those of 2007. Oh my God. Oh my God. The two IEBC officials, terror. They terrorized the country. But yote tisa, hatusemi kitu. So wakati tenure yake iliisha, jamaa akafly out. Inaaminika aliweza kugonjeka cancer na akakuwa paralyzed. So because walikuwa na pesa na mihela mirefu mirefu ambayo walikuwa wamepatiwa na the people walikuwa wanaibia kura ao. So yeye alikimbia pale Germany, akaingia matibabu. Matibabu kwanza ikamrudisha sawa kiasi, akakuwa ako poa, but after some 3 months, according to the family person mwenye tuliongea na yeye, akatuambia tusileak hii information, tuseme kivyake, tusiweze kuleta hizi details hapa. Aliweza kutuambia alipata nafuu kiasi, alafu tena akarudishwa pale kwa machine, akapelekwa ICU. So mtu wangu hapa, wakati mtu anapelekwa ICU ni wakati mambo yake sio mazuri. And just note this, not everyone mwenye huanga anapelekwa ICU and comes out alive. Do you understand me? Because ICU huanga unapatiwa oxygen. Yani hata unapatiwa oxygen, yani kuna mambo tu unafanyiwa, but huko vibaya sana. ICU si ya wale watu wabaya. It is, mi naweza sema ni the second kutoka kwa ile mbaya zaidi. So when the situation worsens out at ICU, majority of families abandons their relatives in hospital because ICU nao si bei kidogo. So ukisikia mtu anataka kupelekwa hiyo ingine inaitwa HDU, High Dependent Unit.
Do you understand that? High dependent unit. And that means that everything is done by a machine. Unafeediwa through machine. Kila kitu unasaidiwa, hata roho inasaidiwa kupiga na machine. Do you understand that? Kama ni kupumua unasaidiwa na machine. Yani unakaa kama robot. Ni kama uko uhai lakini hauko uhai. Very minor cases of people ambao wameingia HDU wametoka they are alive. They are too little. Ka percentage kadogo tu hivi. Watu ambao wameingia pale HDU na wakatoka wakiwa uhai. So when you get a guy by the name Wafula Chebukati, who was the chairman of the IEBC, which this particular government keep on saying he was a hero, quote in quote. Why do they keep on calling him a hero? Hmm? Mbona hujaijiuliza hivyo? Unaitwa hero, lakini yale mambo ulifanya ni ya ushetani tupu. Mambo ya ushetani mbaya sana, because you denied Kenyan their light. People voted, the majority made the decision, but you did not respect the decision. And we have been seeing these particular injustices through this particular government. I have not seen them with other particular regime in so much. Because haya ni mengi, sio koti, sio parliament, wote kuna mavitu tu wanapitisha, unajiuliza jamani, was that really necessary? Was that really the priority? Was that really the real democracy that we keep on preaching? By the way, for your information, democracy in Kenya, it is on paper, but real on the ground is a no. The president is being seen as a democratic presidency, but in real life, you guy, my guy, it's a dictatorial. The president is the person who dictates how the members of parliament should behave themselves, how the legislature, how the executive, how the judiciary should behave. So how do you call that? Do you call that democracy or do you call that dictatorial? It's up to you. I have not said anything to do that. So, talking to one of Wafula Chebukati's family member, he definitely told us that it came to that particular decision whereby Wafula Chebukati is in HDU, and as per yesterday, they were given the decision. The decision hii ni ile unaambiangwa maisha ya mtu fulani yako juu yako. Either you press the button on, off. Oh, either you press the button off or let it remain on. It's your decision. So ile wakati there is this particular former CEO of Safaricom. Yeah? Alikuwa anaitwa Bob Collymore, something to do that. The guy was in HDU for the longest time, and his family was given that particular opportunity just to press that particular button, either to shut it out or just look at him until when you will definitely come out to a decision. But for Bob Collymore's family, they just came out to that particular decision. They were like, cancer imemweza, let us just zima hii kitu. Tunajua hata hakuna mtu ako huku duniani kuishi milele. And for this particular guy, the family is still wobbling. They are not sure either to press the button off or to just let it be. I don't know, what do you think about this? Hizo ndizo tunaitanga options za matajiri. Watu wengi huku nje, hebu jiulize kama familia yako hata inaweza make hiyo decision ya kukupeleka ICU. I don't really know.
Mtu anaibia Wakenya elections anaenda kutibiwa Germany. Is it really fair? The person who sabotaged the resources, maendeleo, because look at it in this particular way. The guy is paying so expensive kutibiwa huko majuu, running away from the crimes that he did in his own country. The country is suffering from health sector. It has worsened through the decision that this particular guy made. He had the option of making it light, but he chose to make bad. You know? It's, ladies and gentlemen, we have the new IEBC panel. I hear that they were just chosen the other day. I don't want to comment something about that, but let me say it is terrible, because it has reached to that particular moment that the voice of the people cannot change the president's mind, cannot change the politicians' corrupt mindset, because they are just there whining and dancing to the tunes and to the different tunes and Lingala music of this regime. I don't oppose that, but it is bad. That is not right. It is not right. It is not the way to go. Ladies and gentlemen, I don't know what is your view on about that. It is sad for Wafula Chebukati. So sad. Kama ni wewe ungekuwa hapo ungemsaidia aje? The guy sabotaged the voice of the people. So, sahi, but I'm not of this particular idea of HDU that pesa zinaenda, lakini si ni pesa zetu, tax yetu, you know. Na kwa mazishi yake, I definitely know one thing. The Kapuni on top will be there praising him, the hero guy, and saying that huyu jamaa alikuwa mzuri sana, aliangalia. Let us not talk about it. Anyway, let us talk about it. Maybe that is the most interesting part. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya. Nakwambianga siku zote, hapa ndipo kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, tuonane kesho, pia ni siku. It's a bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.